Mchawi, Imamu mchawi.
Malkia wangu, kwa nini tusifanye uchunguzi kuhusu kijakazi wako mtembezi? Kwa sasa amekuwa na ratiba nyingi sana za kutembea na hazina maana juu yake.
Kwa nini tufanye uchunguzi wakati yule ni kijakazi mtembezi na ni kazi yake kutembea, na mimi ndio ninayemtuma kwenda kwenye mipaka kuniletea taarifa mbalimbali.
Lakini Malkia amekuwa na safari nyingi sana zisizokuwa rasmi na muda mwingine anatoka bila kupewa ruhusa. Hilo linanitia mashaka ndani yake.
Salma, natakiwa uelewe kitu kimoja. Kwenye maisha usikurupuke tu. Kuna mtu inabidi umpe nafasi ajione yeye ni yeye, ila ukiwa katika upelelezi wako. Sawa, sikukurupuka kuchaguliwa kwa malkia katika hii falme, ila najua ninachokifanya.
Kwa nini awe yeye?
Hilo ni fundo la siri na nitafanyia uchunguzi, wala usijali.
Sawa kiongozi wangu.
Mama! Basi! Sasa atakuwa ameenda wapi tena? Mimi nilimwambia pale asitoke, hii misitu ni hatari sana. Sasa ona, sasa ni pesa ya kazi, mimi nitapata wapi sasa hivi? Siwezi hata kuona chochote.
Mizimu, tumekuja hapa mbele yenu, mimi pamoja na babangu mdogo Kakoso. Tumekuja kuomba mtusaidie nguvu ili tuweze kwenda kupambana na Mama Kabichi. Uwezo wetu ni mdogo sana, na bila nyinyi sisi hatuwezi. Tunaomba mtusaidie.
Kipenzi, umekuja wakati sahihi sana. Mishi, mbona uko mwenyewe wakati uliniambia unakuja na mgeni? Mgeni wako yuko wapi?
Nisamehe sana malkia wangu, nimeshinda kumlinda mgeni wangu, mama yangu Mwasi Kakoso.
Mishi, ina maana kuwa umekuja na Mwasi?
Ndiyo, nilienda kumtafutia chakula. Niliporudi pale nilipomwacha sijamkuta, lakini nikitaka kutumia nguvu zangu zinagoma kabisa.
Mishi, radi imepiga. Nguvu anazo mama yako pamoja na baba yako. Kwa saizi huwezi kutumia nguvu zako mpaka radi itapoisha. Sio, unanielewa binti yangu? Na mpaka pale babako na mama yako watapokutana. Kwa sababu kwa sasa hivi vita imeanza mwanangu.
Kwa hiyo mimi sina nguvu tena.
Nguvu unazo, ila mpaka radi iishe. Radi ni nguvu ya babako na mamako Mwasi Kakoso.
Nataka kumsaidia mama yangu Malkia Juli. Mama yangu atakufa.
Njoo kipenzi changu, mamako hawezi kufa. Mimi nipo. Njoo binti.
Masailo, nimefurahi sana kukuona Masailo, na nimefurahi tena kukutana na wewe wakati kama huu. Kweli nimeamini milima haikutani, ila binadamu wanakutana. Sikutegemea kabisa.
Wewe ni nani? Na umejuaje jina langu?
Mimi ni Mwasi, mke wako, na tumebahatika kupata mtoto wa kike anaitwa Beyonce.
Mimi sina mtoto na wala sijawahi kuoa. Itakuwa umenifananisha.
Hapana Masailo, mimi ni Mwasi wako na wewe ni Masailo wangu kabisa. Umeona, sijabadilika chochote, ndio yule yule.
Umenifananisha.
Malkia wangu, Malkia, Malkia amka basi. Malkia amka. Malkia, Malkia wangu amka. Malkia wangu, Malkia, Malkia amka basi. Malkia amka. Unataka kumfanya nini malkia wangu wa kichawi? Acha kumgusa. Hauna hadhi ya kumgusa malkia wa kichawi. Nimesema acha kumgusa malkia wangu wa kichawi.
Ni kweli kabisa, huyu ni malkia wako, lakini mimi ni mama yangu, tena mama yangu wa kunizaa. Mama.
We Masailo, kimekuleta nini hapa eh? We una shobo eh? Hii shobo shoboko, kilichokuleta hapa nini? Umeitwa mpumbavu we. Yaani kutwa kuzima dume zima ndio vikuni vyenyewe hivyo. We mjinga nini wewe? Nilo ni bebe.
Karibu.
Wow.
Ah, saizi.
Karibu.
Ah, salama.
Mambo poa?
Kwema. Naona umezoea saizi.
Nashukuru Mungu. Karibu tukae.
Karibu. Niambie.
Ah, salama. Naona umeanza kuzoea kidogo Fatuma.
Ndiyo rafiki yangu, inanibidi tu nizoee, maana hamna njia nyingine ambayo inaweza ikanifanya labda niwe na furaha yenyewe. Hivyo inabidi tu fulani nianze kujipa mwenyewe.
Ni kweli, ni kweli. Kwa hiki kilichotokea, hakuna kitu ambacho kinaweza kubadilisha. Kila mtu lazima ataonja mauti. Na kwa sisi watu wa karibu, kama mimi, nijiongelee mimi, huu msiba umeniumiza sana. Na nimejitahidi kuangalia na kufuatilia, kuna vitu tumegundua. Hivi unafahamu kwamba baba yako anahusika kwenye hili?
Baba yangu?
Yeah, na unaweza kufahamu baba yako yuko wapi kwa sasa?
Kwa kweli sifahamu, siwezi kutia neno juu ya hili swala kwa sababu baba yangu ninavyojua anachukiwa na watu wengi sana. Kwa hiyo sina uhakika na hili swala, lakini mimi ninavyojua ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu sisi binadamu tumeumbiwa kifo na kila mwanadamu yote yule lazima aonje mauti. Kwa hiyo juu ya hili swala kwa kweli linavyokuja tena juu yangu, yaani sielewi, lakini mimi ninavyojua hivyo, na mpaka dakika hii siwezi jua kwamba babangu yuko wapi kweli.
Yeah, ni kweli. Na nimekuja hapa sio kukutia hofu. Nimekuja hapa sababu nilikuahidi kwamba nitashirikiana na wewe bega kwa bega kwenye hili na niko pamoja na wewe. Kwa hiyo lazima nikujulishe kwa lolote lile linalotokea.
Basi sawa, asante sana kwa ukarimu wako.
Sawa, tutaendelea kuwa pamoja.
Ukweli sijui hata ningekuwa niko mwenyewe, sina mtu hata wa kunifariji, hata sijui kwamba ningekuwa katika wakati gani, lakini nashukuru Mungu.
Sawa, hebu tuache hayo. Ila kitu kikubwa pia sina mawasiliano yako. Na kwa kuwa umeshakuwa ni mtu wangu wa karibu kwa sasa hivi, nilikuwa nataka mawasiliano yako ili tuwe tunajulishana vitu mbalimbali. Sababu natamani kujua maendeleo yako, unaendeleaje kwa kipindi hiki chote ambacho tuko pamoja.
Okay, basi sawa.
Yangu, kabla yoyote naomba kufahamu yule binti uliyemleta una mahusiano naye gani?
Dokta, kuna tatizo?
Wala hakuna tatizo. Naomba kujua nasaba zenu tu.
Yule ni mke wangu, lakini naomba tafadhali dokta, kama kuna tatizo lolote naomba niambie.
Baada ya vipimo vyote kutokana na matatizo aliyokuja nayo, lakini kuna kitu kimoja kizuri sana. Mkeo kwa sasa ana ujauzito.
Wow. Alhamdulillah. Hey. Kweli dokta?
Yes, ni kweli. Naomba nikushangae kidogo. Ujue kipindi ambacho madaktari tunatoa majibu mbalimbali kwa watu tunaowahudumia, mara nyingi mnatutengenezea hofu ya kutokupokea vizuri majibu tunaowapa. So kwako wewe imekuwa tofauti kidogo. Baada ya kukwambia mkeo ana mimba, umepatwa na furaha sana kiasi ambacho unanishangaza.
Inategemea na wanavyoishi dokta. Mimi yule mke wangu halali kabisa. Nilikuwa naombi dokta, hivi naweza kumuona mara moja?
Furaha yako isipitilize. Naomba nikufahamu, unaitwa bwana nani?
Mimi kwa jina naitwa Shahzad na yule malkia wangu anaitwa Rose.
Okay, watu kama nyinyi ni muhimu sana kwenye maisha yetu, na nikombe tu tutamruhusu kumtoa pale tulipomlaza, na uliomba kwenda kuzungumza naye ama kuonana naye. Mimi na maongezi na nyie wawili pamoja na mimi mwenyewe tuwe watatu, tuzungumze kwa pamoja. Ninayo ya kuwaelekeza na natamani mkeo anisikie mimi nikizungumza na si tu wewe ukamwambie baada ya kuwa mmetoka hapa.
Basi ni vizuri dokta, ili tujue namna ya kumlea Shahzadi ajaye.
Shahzadi, usiwe na haraka sana, yule ni mkeo, lakini kwa uchache mtunze, maana anaonekana ni binti mdogo sana.
Tajitahidi dokta wangu, maana sote ndo tunaanza anza.
Wewe
Hivyo ni wajibu wangu kuyatekeleza.
Shahzadi, ujue wewe bwana ni mtu fulani hivi ambaye.
Naam.
Mimi ni mtu mzuri, mtoto mzuri. Ehe, niambie unatafuta nini huku porini? Alafu mbona unajiamini kiasi hicho?
Lakini sura yako inasema wewe ni mtu mbaya. Sura sio roho.
Sikia mtoto mzuri, mi nataka nikusaidie kumtafuta mama yako. Sawa mtoto mzuri?
Hakuna shetani anayeweza kubadilika kuwa malaika, labda awe amezeeka.